Cherry, nashukuru na nakuappreciate sana kwa confidence ulio nao na uthubutu wa kujitokeza hadharani na kureview status yako kwa lengo la kusaidia na kuhamasisha wengine kumeza dawa zao. I appreciate you for that. Lakini nakupinga kwa wewe kutoka hadharani na kuanza kuhisi una mandate ama una ruhusa ya kutaja status za wengine bila idhini yao ama bila wao kujitaja wenyewe. Umekosea sana, kwa sababu kwanza hilo ni kosa kisheria. We ni nani? Usilewe sifa ukafikiri watu wanakusifia kwa wanachokifanya. Status ya mtu ni maisha yake, ni privacy ya mtu. It is a private matter. You understand? Akitaka kutaja atataja, asipotaka it is up to them. You understand? Wewe endelea kuhamasisha watu kama unavyohamasisha, lakini it's not up to you kwanza kureview fulani ndio mgonjwa, huyu sio mgonjwa. Wewe umesomea wapi udaktari? Eh? Kwanza umempima lini? Anavyokuwa na meza dadake unakuwepo? Unakuwepo. Punguza hicho kihelehele kama kuku anayekula miwa. Punguza hicho kihelehele. Usilewe sifa, usijione wewe ndio ambassador wa nini. Hakuna mtu aliyekupa uambassador. Na kwanza sio wewe mtu wa kwanza kujitokeza na kuanza kukili status yako. Mwaka 1990 kuna mtu Uganda alikuwa anaitwa Philly Lutaaya. Alijitokeza, yeye ndo alikuwa East Africa wa kwanza kujitokeza. Wewe sio wa kwanza. Marekani, Canada, wapo watu wengi. Afrika wapo wamejitokeza na kuelimisha watu kuhusu hiyo hali na hiyo changamoto. Wewe sio wa kwanza. So hakuna maajabu. Mimi nasimama na kaka yangu Dotto Magari, napinga hicho kitendo ulichokifanya wewe Cherry. Acha utoto, acha ujinga, acha kudhalilisha watu. Na kama Dotto utapata video yangu hii, kamfungulie udada kesi, iwe fundisho kwa wengine. Mfungulie udada kesi, this is against the law. Ulimpima saa ngapi kuanza kudhalilisha watu? Wamejenga majina yao, watu wamejenga brand zao, watu ni maambassador wa vitu tofauti, alafu unajitokeza tu kule kwa sababu una kisimu chako hicho, unasimama nyuma ya kamera unaanza kuongea shit juu ya watu. This is not good. This is not good. Umekosea. Usilewe sifa, usifikiri watu wanakusifia. Umekosea na una adabu. You need to understand that. See, it's not up to you kutaja watu. Huna kibali hicho, hakuna aliyekuappoint kudhalilisha watu, hakuna aliyekuappoint kutaja watu, huyu ameathirika, huyu hajaathirika. It's not up to you. You understand? Kwa hiyo usifikiri ni sifa. Umekosea na muombe msamaha Dotto kwa hicho ulichokifanya.